Sisi Dar es Salaam tuna fursa kubwa sana kina mwenzangu. Makao makuu ya benki zote yako Dar es Salaam. Kila kitu kinachoanza kinaanzia Dar es Salaam. Sasa itakuwa ni aibu sana kama bidhaa nzuri za kutuwezesha zinatokea Dar es Salaam wanakwenda kunufaika wanawake mikoani. Tuchangamkie fursa. Mimi naamini kabisa kitendo cha wewe kuwa mwana Dar es Salaam, hiyo ni fursa yako ya kwanza. Kuna mtu yuko mikoani anatamani angekuwa anaishi Dar es Salaam. Tumezungukwa na fursa nyingi. Shida kubwa ni mitaji. Wawezeshaji wameongezeka. Kwa hiyo tujitahidi sana kuzitumia fursa hizi kuwatumia viongozi wetu hawa madiwani. Wanatumika. Msidanganywe kwamba yule yuko hivi, haya ni maneno tu ya kawaida, lakini wakina mama hawa wanafanya kazi. Tukienda kwenye swala la uchaguzi 2024, niwaombe wakina mama wenzangu, sisi wakina mama ndio wapiga kura waaminifu. Sisi ndio viongozi zetu. Tukiongea na familia zetu wanatuelewa. Wakina mama tuna mchango mkubwa sana kuweka viongozi madarakani. Tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tuna mitaa zaidi ya 500 mkoa wa Dar es Salaam, lakini wanawake ambao ni wenye viti wa serikali za mitaa wapo 64 tu. Hao wengine wote tunachangia kuwaweka sisi. Tuna kata 102 mkoa wa Dar es Salaam, lakini madiwani wanawake ambao wanaongoza kata wapo 12 tu. Na muda ukifika sisi wanawake ndio tunakuwa makampeni manager wa wanaume. Tubebane jamani, kuna fedha lakini kuna utu. Twendeni tukatangulize utu mbele. Najua tumetoka kwenye uchaguzi, tumekanyagana, tumesigilana, kila mtu anajua adha ya uchaguzi. Inawezekana mwenyekiti alikuwa na katibu wake, katibu alikuwa na mwenyekiti wake, hakushinda, lakini hao walioshinda ndio Mungu aliwataka. Twendeni kwenye uchaguzi 2024 tukiwa tumeungana, vinginevyo tutapata aibu mkoa wa Dar es Salaam. Mitaa yote tunayo sisi, kata zote udiwani tunao sisi, majimbo yote tunayo sisi. Tukienda hivi tuna mizigo mioyoni, tumeparanganyika, tuna matimu, tutakwenda kupoteza majimbo, kupoteza mitaa na kupoteza kata zetu. Tuweke maslahi ya chama mbele, mengine baadaye. Kuna maisha baada ya siasa. Leo hii sisi tuko huku, kesho mimi nitashuka huku, nitakuja huku na wewe utapanda huku. Tukikanyagana leo tutashindwa kuongea vizuri, tutashindwa kutazamana. Wanasema aso mtu ana Mungu. Tupendane wanawake wenzangu, tupendane. Sisi tukipendana tutaunganisha madiwani wetu watapendana, sisi wabunge wetu tutapendana, lakini misuguano ikianza kwenu, matimu yakaanza, tutagonganisha hata majirani, madiwani wetu na sisi wabunge. Kila mtu ni mzuri, na ndio maana Mungu alimpa kibali cha kumpa nafasi, na huu ndio wakati wake. Hata wewe kwenye kata, kwenye shina, kwenye tawi, kwenye kikundi chochote, hata kama kwenye vikoba umepata uongozi, ni Mungu ametaka uwe ni wakati wako. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tutangulize upendo mbele. Kuna